Karibu kwenye N Podcast, moja kati ya podcast inayokuletea vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye jamii, hasa entertainment industry pamoja na siasa. Mimi naitwa Sports.
Anyway, moja kati ya story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni hii ya Diamond pamoja na Mbosso Khan Mshedede ambaye hivi karibuni ametoka katika record label ya WCB Wasafi, lakini kumekuwa na maneno mengi sana baada ya yeye kuachia EP yake inayokwenda kwa jina la Room Number 3. Room Number 3 imekuwa na reaction nyingi, especially kwa machawa ambao wanamzunguka Diamond pamoja na yeye mwenyewe. Kumekuwa na kama push fulani hivi ya kuwa na beef na vitu vingine kama hivyo. So tumeona maneno mengi weekend hii yote ilikuwa ni weekend ya majibizano na vitu vingine kama hivyo, lakini Diamond ameweza kuandika vitu vingi ambavyo pia nimekuletea kwenye video zilizopita, na nafikiri nataka nikusomee hii ya mwisho ambayo ameiposti Diamond ili uweze kuona ni namna gani ambavyo watu wako serious na masuala yao, hawacheki na wowote. Diamond aliandika kwenye Insta story yake alisema last and not the least. Lakini hapa wengine wanasema amekosea Kiingereza. Wenyewe wanatakiwa useme last but not the least, sio end. Kwa hiyo mambo ya grammar checking. Kwa hiyo anasema last and not the least, sitaki shukrani, credit wala heshima kwa yoyote kwenye chochote na ila tu onyo, natumia hekima, busara na uvumilivu mkubwa kujiepusha kwa kukaa kimya na kuamua kudeal tu na mambo yangu. Hivyo napoona nimekaa kimya, mnapoona nimekaa kimya, naombeni jitahidini kuheshimu ukimya wangu, maana mie ni mwehu kweli kweli na sinaga habari ujue. Na sio leo, tokea enzi za magazeti ya Shigongo, ask about me. Kwa hiyo huu ni mkwara mzito ambao Diamond amechimba. Kwa hiyo watu wajaribu kumheshimu haso zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona mkubwa amepanic vibaya mno, kama kwenye post ya Mbosso ambao amezungumza kwamba jamaa amepanic na vitu vingine kwa sababu amepigishwa shoti tu na watu wa pembeni, afu wao wamekaa pembeni wanaangalia vita inavyokuwa. So wewe unaona hii vita mwisho wake ni nini? Nani ana makosa na nani anatakiwa ajishushe ili mambo yaende sawa?